Ubembe Conference ambayo hapa tuko tarafani Fizi kama unavyoona, na kitu kikubwa ni kwamba huu mkutano wa Ubembe Conference waga unafanyika kila mwaka na unachukua takriban karibia wiki hivi.
Motema vile mko Haleluya, haleluya, haleluya. Esikori litikondela mose irada tikonteleda babondo mekwa beni betenda ishine mkuleka bikolo ino yo eno banyalilongo eno banyalilongo bomishe mboka ya kila mboka enaonda ene mboka enaonda nibena mali tena mabebela mboka ya kila.
Ya, tulianza tokea tarehe 1 za mwezi huu wa 8 2024 na hivi tunaelekea tuko tarehe 5. Kwa hiyo tunakwenda kuanguka anguka hivi mpaka tufike tarehe 8 hivi ili kuweza kumaliza huu mchakato wote wa Ubembe Conference.
Haleluya. Waiti mutabala ila namale na muta ele ose na ne yote tukuta mane chenu sisi tele lumale mune nimubwe ole ole male na mwela ose ele ezidi ekentukali ele male le ose Haleluya, haleluya.
Kama unavyoona hapa kumekusanyika mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kuna ambao wametoka Canada, ambao wametoka Australia, ambao wametoka US pia, Kinshasa, na sehemu mbalimbali pia na nchi jirani, wote wamekuja hapa ili kuweza kuungana na mamia ya wengine ili kuweza kumsifu Mungu na kuweza kuabudu. Nitakupa nafasi uweze kuona jinsi kazi ilivyoanza kuanzia tarehe 1 mpaka jinsi tumefika siku ya leo, na hii yote ni nguvu na uwezo wa watu ambao wamejiunga kwa pamoja ili kuweza kumwabudu Mungu hapa tarafani Fizi.
Lakini nilobolondo beni olukabela lumbaka obondo bose bamasha mama mbele hadi bajembe, lakini nimolola mule tula mtole bobondani bakabela nerele tikara kita muito pauke mitema ya baboro
Wanasema kwamba nyota ya kwamba Mungu alishukia hapa hapa tarafani Fizi, na miujiza mingi inafanyika hapa Fizi, na pia nchi inaweza ikakombolewa, Afrika pia inaweza ikakombolewa kupitia hapa hapa Fizi ambako nyota imedondokea.
ilimshinyaka ilibashinyaka lope chetulolomba kalo eyo natulolomba kalo batobose.
Ni nguvu za Mungu, na kama unavyosikia ni sauti ya matabiri.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Roho Mtakatifu ameshuka hapa.
Nesere tikara dikantika nonse ikarada morede kira da kanta kita nesere kita babondo mwa tukana beni wala mshile botyango eta bange bakuta mitema ibeni yako maina na bange bali mubika eta bange bako mushile botyakolele mushile oye bange bako na ile ta onda eta na mutwele lombaka wito na mutwele lombaka wito na mutwele lombaka wito.
Roho Mtakatifu ameshuka na yuko anafanya kazi, yuko anazungumza baadhi ya vitu ambavyo viko vinaendelea ambavyo sio sawa tarafani Fizi. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja kuweza kuona ambacho kinaendelea hapa Ubembe Conference ya mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hapa uko moja kwa moja kupitia UCRM, UCRM pia voilà, kupitia UCRM. Kwa hiyo tuungane wote pamoja.
Na ndipo alikufa alikufa taifa likiabudu Mungu mekerida maselegrita wanachanga mali walizokuwa nazo wakaanza kuiabudu Mungu morigonterida nesa iraba motoreda netaitata nacho ine abecha wababondo nacho ni mubwele bito bimwalashikana na mwene ume mereda moreda itarada notetetata nacho ine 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 nacho ndakanicho mubwela bito binaonda benu moto elena muonekanya mereda tata muna matenda abecha ano lakini mwenu mitema kamune abecha meregontereda nesereda titai mokoreda mesireda ta mo arebo koreda titireda nesereba poporaka babondo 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 mekareba pare ebetikoreda mwashikara nitale nibo abechale wetu abechale sauturi lakini mitema yenu tamule tangula mwito omule ni mwanda muchwera ni mwanda mubwela mwito lakini benu mwakono mitema mwakono mitema mumunyangana na mwana mabakoshi mumulola bakoshi twenu mulemolola buchunde ba ese bumwaherwa ayitore etere ba motere gontere ba sekatrika mulonda ine nesere gontere nacho inerie walisabeko nichokara lero nimukwere binda bimwaherwa ere mwana shule yume kwa chule mbaka ondakara onda wito ondakara onda wito ondakara onda wito herra la terra gonterga eto ekera yoe sare kwa mubwela lombaka lombaka washikani ae washikani ae kwa bana babondo bana babondo bana babondo washika ele na wetera mwale wewe nibo mwale wewe nibo mbele tamwengera mbonga mbele tamwa eka misangano mutango eka misangano ya bayumbe mutango eka misangano ya bayumbe na benu bose mutango itana wiso benu waiso a mbele tarorano nina motocha benu basoshi benu ni motocha babo basoshi benu beni waitana uiso a ale beni wayo uiso ashitwa hano nituimana itolo itolo wachana mwana ome ilo wachana mwana ome ni wenda msangano na benu kawekewa na benu kawatenda bino byo kueta lola bito bimule nabyo Lola bika muna nabyo, lola bika muna nabyo. Natenda nibo mumango ncho ndaleto nayo mbonga, ndaleto nayo ikecha. Lola eka makambo mole na mungu ya nyumba bila mumehe bange bazao bashika basaala wa maboka lora bongo redaka na banatenda nibo imana to ni bazo na imana no bongo kada ulalembe hesi kontri bontreda monserera kontriga lola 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 chomwela babembe ncho mukwelo machu lola mushira munyata na nyama, mushira munyata na nyama, mushira munyata na nyama. Erebo korre etika ole msembo, ole msembo, ole msembo ole mbarondo mubaka babondo banyata na nyama, babondo banyata na nyama, babondo banyata na nyama, babondo munyata na benu bana, babondo munyata na benu bana, babondo munyata na benu bana. Hese rigo terega aikore mote hesiseka babondo munyata na chenu achi, munyata na chenu achi maya mnaba mnaba longo nalo mutoba buya ndabona.
Kuliko miungu yote. Ndivyo. Amina. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Anastahili sifa. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. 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 Baba ya ishara. Mungu ni mkuu wewe.
Haleluya.
Wake. Naye samahani, naye ametulia juu ya sira zake.
Jamani, sira ni nini? Maana hicho ni Kiswahili cha Tanzania. Sira. Sira, unajua msomaji?
Amna.
Sira ni nini? Sasa sisi tunasoma Biblia jamani. Inaandikwa Moabu wametulia juu ya sira. Na sira ni nini? Sira ni yale machicha ya pombe. Mnaita machicha? Machicha kama watu wanachukua ile ngano wanakamua ile inabaki. Mnaita nini? Machenga. Machenga ndio sawa. Haya, tuseme yametulia juu ya machenga. Hayo machenga yana harufu gani? Ile ile ya pombe, si ndio? Kweli.
Wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine,
Wala hakuna kitu kimembadilisha, yeye yuko tu. Amekaa kanisani. Wengine hapa walitoka wa vijana wa kuimba wana miaka 20, wengine 30, lakini hajawahi kubadilika. Kweli.
wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake inakaa nayo,
Aha. Wala matatizo ya waliookoka hajawahi kukutana nayo,
wala harufu yake haikubadilika kamwe.
na harufu yake haibadiliki. Sasa twende kwenye neno harufu. Haleluya. Nyinyi wote mnajua harufu. Sasa katika uamsho Mungu ataleta kipawa. Juzi nilisema kingine, leo nasema kingine. Hautakaa na mchawi pamoja, utakuwa unasikia nini? Harufu. Hata kama anakaa kule nyuma ya miti, lakini harufu yake inakupata wapi? Hapa ulipo. Hicho ni kipawa ambacho Mungu ataleta katikati ya watu wa mwamsho. Haleluya.
Mkitaka kumpigia Mungu makofi usipige kama ya mkopo. Sasa hicho kipawa kije kisije? Sasa amepewa mtu kipawa hicho, atakaa namna gani kanisani? Maana kanisani tumeingia wote haleluya na nini, tunaanza kuimba awe nini ile wimbo mwingine? Sio huo. Sio huo. Kuna ule mwingine. Wanaimba ombe tata, ombe mwana, ombe mtima, utuwe makala. Alafu wanaanza kukasa, utuwe makala, tuime wa mwitu. Na harufu yake ile ile anayo huyo wa mwitu wa. Lakini mnafikiri kabisa wa mwitu ni mjinga. Bwana Yesu atusaidie. Tena wanakazana, utuwe makala, tuime wa mwitu, tuwe makala, na mguu mmoja na mwingine mnamfuata. Sasa nataka niseme hivi, kipawa cha harufu kinakuja, na hiki kipawa kitafanya mambo makubwa, maana hakuna haja ya kugombana na mtu. Yeye anapita tu, anajua harufu iko wapi, iko hapo. Alafu hata aibisha. Hivi watu wengi wamezoea kuaibishana, akasema tu wewe nifuate, na protoko wale wa nini wanafuata nyuma. Ukishaambiwa nifuate, na wao wanakushika mkono. Hakuna protoko hapa siku hizi, mbona hawajamshika mkono?
Bawabu wale wa bawabu walinda amani, walinda amani wale.
Nikasema wewe wewe wewe. Yeye anasikia ile harufu. Inaandikwa harufu ya Moabu haikubadilika hata akikaa kanisani. Unakaa kule, anasikia lile wingu linatokea kule, umezini, umeiba, yaani sio kwamba harufu ni ya kitu kimoja. Kila dhambi uliyofanya ina harufu yake, kama vile unajua harufu ya machungwa ingine, ya embe ingine, ya paka aliyekufa ingine, kila kitu nyingine, ya sigara ingine. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Sasa hicho kipawa kije kisije? Jamani, tukiombe tuache kukiomba.
Tukiombe.
Mungu atusaidie hicho kipawa cha harufu kije, maana atakuja mtu mwenye hicho kipawa, na watu kwenye mkutano mtakuja au mtaacha. Basi nauliza sasa, mnajua, mnauliza leo. Mbona hamjibu? Akishasikia leo na haleluya! Ametangiwe Bwana amekuja kwenye mkutano. Mnamkuta anarudia kule. Sasa mkianza kuimba mnashangaa, mbona tunaanza tu wimbo na utukufu unashuka, maana amekimbia. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hicho kipawa kije kisije? Sisi wote tunakubali kije. Haleluya. Haya, kitakuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya. Sawa, twende mbele. Lakini kitu ambacho Mnakipenda hicho kipawa, mnanisikia? Hakitakuwa kinaaibisha mtu, hakitakuwa kinafanya nini? Sasa nikipita hivi mtajua neno gani? Lakini nikianza naanza kunini kunena na mwanza kumkamata, si ameaibika. Hata ile toba yake haitakuwa mzuri, lakini uliniaibisha bwana. Sasa tulikuwa mahali fulani tunahubiri. Bwana Yesu atusaidie. Tumehubiri, mimi ndio nafundisha. Sasa kuna mama mmoja akaniangalia. Baada ya kumaliza pale akaja akasema, nataka nizungumze na wewe neno. Akasema sema. Akasema mimi ni mchawi, lakini kung'oka kwenye uchawi nimeshindwa. Magumu yameanza bado.
Anza.
Anasema kweli mimi ni mchawi, lakini kung'oka kwenye uchawi siwezi. Sasa anayetakiwa mng'oe ni nani?
Wewe.
Kama ile neema ni nani?
Yes.
Kama, unasemaje? Maana wewe umekaa Ulaya kama mimi. Neema na ile leo.
Itakuwa
Nafanya namna gani? Sina wauliza.
Tutafuta lini hiyo neema?
Uanze kuitafuta leo hiyo. Wapi? Mpaka ipatikane, sio leo. Lakini sasa kitu kimoja ambacho nilikiona na ndio nakifanya huko kanisani kwangu, nikiona mtu hata ni kijana mdogo ameinuliwa na Mungu, namshika mkono.
Amen.
Haleluya.
Amen.